Game nzuri, game ilikuwa game tough kwa sababu bondia niliocheza naye ni bondia mzuri, bondia mkubwa kama nilivyokuwa mimi. Lakini sasa matokeo, hata kama nikisema nisipowapokea, mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kupigwa. Kwa hiyo mimi sina, naweza nikasema na complain moyoni, lakini kiukubwa wangu wana michezo na kwa kuinspire watu wengine, siwezi kusema kuwabishia majaji ndio walioamua. Lakini kwa mimi kama Mungu akipenda, kama promoter hapo na kama nina kinyongo game irudie, naona kama nimeshinda. Kwa hiyo kila mtu anaongelea upande wake, lakini siwezi kusema eti nipinge matokeo kwa sababu majaji ni ndio waamuzi wa mwisho kwenye mchezo wetu.
Ulimdondosha Dulla kama mara tatu hivi kwenye raundi za ndani ya raundi 10. The way game ilivyokuwa inaendelea na hali ya kuwa umeshaona umemdondosha, ulikuwa unafilaje na ulikuwa unatarajia nini?
Mimi nilikuwa natarajia ushindi, nilikuwa najua tayari nimeshashinda, ndio maana unaona raundi ya mwisho nilikuwa nashangilia. Kwa hiyo sasa nikisema niwaseme majaji nitawakosea kwa sababu viongozi wetu, lakini mimi nashauri tu serikali iangalie katika uongozi wetu wa boxing, marefa, majaji wawe fair play kwa sababu mchezo tunaumia kama unavyoona tunaumia. Kwa hiyo sasa majaji wawe fair play, mtu anayepigwa apigwe, anayeshinda apewe ushindi, ili mtu usimkatishe mtu tamaa. Mechi unaona unavyo mechi ngumu raundi 10, mtu unanyima ushindi kama hivyo kwa wazi wazi, unafikiri inakuwaje? Lakini all in all nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka kwenye ngumi salama, sababu ngumi ina michezo, mtu anaweza ukaumia pale ukafa ukapata magonjwa mengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi Muislamu nasema alhamdulillah ala kuli hali.
Itaba, raundi ya 8 kulionekana kuwa na mzozo hivi. Unaweza ukatujuza nini kilitokea na nini kilifanya mkaendelea na mchezo?
Ule mzozo ulikuwa sitofahamu. Kwenye mkataba mimi nilisaini raundi 8, mwenzangu kumbe alisaini raundi 10. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nabisha sasa nikasema mimi nimesaini raundi 8, yeye naye kukalishwa mkataba wake raundi 10. Kwa hiyo wakanifuata wadau pale kama ulivyoona, wakanizonga wakasema bwana Itaba endelea. Kuna Zayumba Mafia Boxing Promotion akaniambia Itaba endelea, maliza kwa sababu Zayumba ni mtu wangu na namkubali sana. Kwa hiyo naye katika watu waliochangia mimi niendelee kumaliza raundi zote mbili za mwisho. Mwisho Zayumba naye amechangia kuniambia Itaba twende. Kwa hiyo kama hivyo, lakini all in all unaambiwa usijisikie, unaambiwa umsie na anakukimbiza. Nampongeza Dulla Mbabe, ni bondia mzuri, bondia mkali. Kwa hiyo ameonyesha challenge kubwa, japokuwa mimi nalalamika nimeshinda. Kwa hiyo lazima naye nimpongeze sababu pale nilikuwa sichezi peke yangu. Kwa hiyo kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, na nadhani next time atokea promoter tutarudia pambano, au kama asipotokea tutaendelea na mapambano mengine. Kwa hiyo kwa yote nawashukuru waandishi wa habari, nawashukuru Azam TV, nawashukuru Meja Semunyu, nawashukuru mashabiki wote wa ngumi, nashukuru Knuckles Family, namshukuru pia mke wangu Lulu White mganga wa kishua kwa kunipa support kubwa hadi hapa unavyoniona.